Irani inajibu mashambulio kutokana na ukubwa wa shambulio linalofanywa ama mashambulio yanayofanywa na Marekani na Mwisraeli. Tarehe 16 mpaka tarehe 17 Israeli ilishambulia sehemu ndogo ya uzalishaji wa umeme na mafuta ya Iran ambayo inapatikana hapo South Pars Gas Field kwenye Kharg Island, kwenye island ya Kharg. Wakatupiana maneno na Marekani kwamba Marekani hana taarifa ya shambulio hilo, hahusiki, Mwisraeli peke yake ndiyo anahusika. Mwirani akajibu mapigo kupiga mji wa Dimona ambao ndio mji tegemezi wa uzalishaji wa silaha za nyuklia kwa nchi ya Israeli. Ijumamosi tarehe 21 Trump akasema naipa Irani masaa 48 waweze kufungua mfereji wa Hormuz bila masharti yoyote yale. Wasipofanya hivyo, ataenda kushambulia sehemu kubwa ambayo Irani wanaitegemea kwa uzalishaji wa umeme na mafuta na gasi, South Pars Gas Field inayopatikana Kharg Island, mji sehemu ambayo Israeli ilipiga tarehe 16 mpaka tarehe 17. Sasa leo hii ni Jumatatu tarehe 23, tunategemea kesho Jumanne tarehe 24 ya mwezi wa tatu tuamke tukute Kharg Island yote iko off kwa ahadi ya Trump. Iran wamemjibu Trump kwamba ili vita viishe, ili tusiendelee na malipuzi, vitu sita lazima vizingatiwe. La pili, hawana mpango wa negotiation, hawana mpango wa kumaliza vita. Ni vita ambayo Muirani amejipanga zaidi ya miaka 21 iliyopita, hamwambii chochote kile. Mambo sita ambayo Muirani ameyataka, kubwa na la msingi ni Marekani atoe bezi zake zote kwenye nchi za Gulf, Mashariki ya Kati. Pili, compensation, yani kulipwa fidia ya uharibifu wa Marekani na Israeli kuifanya wameifanya Iran. Tatu na la msingi, Iran itambulike kwamba ni taifa huru la kujitegemea. La nne, hawataki kusikia vita tena kwenye ukanda wa Gulf. Yaani mbali na vita kuisha, mbali na vitu vyovyote vile, hawataki kusikia vita tena. Tano, wapewe ahadi ya kudumu kwamba Iran haitoshambuliwa tena. Hivyo vitu vitano vimekuwa vizingiti vikubwa kwa Marekani na Muisraeli, kwa sababu moja, Marekani anategemea uchumi wake wa mafuta na gesi 70% kutoka nchi ya Gulf. Marekani anategemea nguvu kubwa ya uchumi wa nishati kutoka nchi za Gulf. Marekani anategemea nguvu za bezi kimsingi na kimkakati kutoka bezi ambazo ziko Gulf. Ukiangalia Gulf na ukiangalia bezi za Marekani zimekaa kuizunguka Ulaya yote, Na imekaa karibu na Afrika. Hivyo Marekani hawezi kubali kutoa bezi zake katika nchi za Gulf. Kitendo hicho ambacho hasipofanya hivyo, hii vita haiwezi kuisha. Jana tarehe 22 Trump ameandika kwenye Twitter yake, kaandika hivi kwenye X, akasema hivi: nimesikia Irani wanasema nikishambulia sehemu za uzalishaji wa mafuta na gasi na umeme katika sehemu yao hiyo ya Kharg Island, wao watashambulia uzalishaji wa maji, umeme na mafuta na gasi katika nchi za Gulf, akimaanisha Qatar, Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, Jordan, Iran, Iraq na Saudi Arabia pamoja na United Arab Emirates. Amesema wakifanya hivyo utakuwa ni ukiukaji wa haki za kibinadamu, kwa sababu hizo nchi zinategemea asilimia 90 maji ya kunywa hapo, uzalishaji wa mafuta hapo, pamoja na utajiri wao. Irani wakishambulia Gulf hivyo watakuwa wamefanya kosa kubwa sana na ni ukiukaji wa kisheria, hivyo itawafanya Wamarekani watumie silaha nzito kutuliza hiyo ghadha. Swali la msingi, kwa nini Trump asubirie kuishushia kipigo Irani, kipigo kikubwa baada ya Irani kuishambulia nchi za Gulf? Sisi tunasubiria tarehe 24 kesho Jumanne, tuamke Kharg Island iwe off kwa kutokana na ahadi imetolewa na Donald Trump. Israeli yeye huku anapigika kupigika. Muda wa propaganda ndugu zanguni umeisha. Miji kama ya Arad, miji kama Tel Aviv, jamani, ni miji inapigwa sana. Wananchi wameshindwa kuvumilia kuendelea kujificha kwenye maandaki, njaa itawaua. Wanailaumu serikali yao kwa kuanzisha vita ambavyo walidanganywa kwamba vitachukua muda mchache. So mpaka saizi Marekani ameamua kuunda taasisi ndogo ya kusuluhisha kumpitia UK, Mwingereza, Katari na Muegypt, kitu ambacho Muirani hawezi kukubali. Kumbuka last week Marekani imeitolea sanction zote Iran. Iran imekataa, imesema hawana mafuta ya kuuzia watu wengine, wao wameshauza kila kitu. Hiyo imegoma. Timu ya kwanza iliundwa na Italiano wakafeli. Timu ya pili ni Russia tarehe 11. Lakini sasa Marekani amwamini Mrussia kwa sababu anaamini Mrussia anafaidika kwa njia nyingine. Kiukweli vita Marekani imemshinda Mwisraeli, vita imemfikia pabaya. Wananchi wa Marekani na bunge la Senate na baraza la Seneta linamtaka Trump atoe uamuzi ulio sahihi, kwa sababu wanaingia hasara zaidi walivyofikiria. Sasa yani ki geopolitic, kisiasa, Iran ameshinda vita. Tusubirie kesho, tusubirie kesho tuone, lakini tayari Trump kashajichanganya kwenye Twitter kule, kashajichanganya na Iran. Dimona inapigwa, Arad inapigwa, Tel Aviv inapigwa. Propaganda hazifanyi kazi tena.